Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Sultan Online TV, siku ya leo nataka tutoe siri ambayo itatupa faida sisi sote. Tutatazama katika kupata utajiri mkubwa, utajiri mkubwa. Yule ambaye anahitaji kupata utajiri mkubwa, basi hii siri naomba iweke akilini na uifanyie kazi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siri yenyewe leo tutatazama inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tutatazama njia hii ili kila mmoja wetu aweze kupata faida hii. Tutatazama utukufu na muujiza wa salatu ala nabi. Allah anatueleza ndani ya Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika yeye Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamtakia rehma Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Wao Mwenyezi Mungu na malaika wanamtakia rehma Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Kwa aya hii inamaanisha nataka nikupe faida moja katika maajabu makubwa ya kumswalia Mtume Muhammadi walhabibu alladhi turja shafaatuhu. Miongoni mwa maajabu ambayo mimi nataka nikupe ndugu yangu, utakapomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna faida nyingi sana, kuna faida nyingi sana, na unapaswa kujilazimisha sana kumtakia rehma Mtume kila siku, kila muda, mtakie sana rehma Mtume. Miongoni leo ninayokupa faida mojawapo ni ya kupata mali. Unataka kupata mali, basi dumu sana kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa taratibu ambazo tutapeana inshallah. Kwa hiyo hii kumtakia rehma Mtume huu kwa aya hii, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, maana yake inaashiria kwanza kabisa yoyote mwenye kutaka kupata mali, yoyote mwenye kutaka kukuza kipato, mtu yoyote anayotaka kupata utajiri mkubwa mpaka mwisho. Yaani maana yake kuna ule utajiri ambao unaweza ukaupata utajiri alafu haukukai nao, tayari unakuja kukuta unafilisika, unakuja sasa utajiri huu atakayokupa Mwenyezi Mungu ni utajiri wako wa kudumu mpaka mwisho wa uhai wako ama mwisho wa umri wako, kwa kupitia kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada hii ya kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni pana sana, ni ndefu sana, lakini kwa sababu hatutaki kwenda huko, sisi tunahitaji tutazame kile ambacho nimekikusudia siku ya leo kukitoa katika chaneli hii ya Sultan Online TV. Leo nakupa njia hii ya kuitumia kwa idadi hii, utapata ufahari abadan, hautoweza kuhudhunika katika maisha yako. Utaanza kusoma Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad mara 1000. Kisha baada ya hapo ukishamaliza mara 1000 utaweka nia yako. Ukimaliza tu mara 1000 utaweka nia yako, kusudio lako.
Kisha baada hapo utakwenda tena mara 1000, utaweka kusudio lako, isipokuwa idadi maalum ya kumtakia rehma Mtume kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Utakwenda hivyo mara 1,341,000. Unamswalia Mtume kwa idadi hiyo mara 1,341,000. Unamswalia Mtume Muhammad kwa idadi hiyo kwa siku zifuatazo. Yaani maana yake utakwenda kwa muda wa siku hizi tatu, ila kwa kila siku utakwenda kwa idadi ya mara 1,000,000. Kwa kila siku uende kwa idadi ya mara 1,000,000. Kama utaweza kuunganisha mfululizo, umekaa kitako ukamtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ukamtakia rehma Mtume namna hiyo kwa idadi ya 1,000,000 kwa kitako kimoja, sahihi? Au unaweza ukaona kwamba ukagawa adhuhuri ukamtakia rehma Mtume pengine kwa idadi ya 200,000, alafu ukaja tena pengine alasiri ukamtakia rehma Mtume kwa idadi ya 200,000. Yani maana yake ili mpaka utakapofika katika Isha basi umalize idadi ya 1,341,000. Utafanya hivyo. Idadi hii ya 1,341,000 utadumu nayo kwa muda wa siku tatu mfululizo, siku tatu mfululizo, na muda mzuri unapendeza zaidi wa kuweza kuyafanya haya. Itakuwa ni kheri zaidi ukitenga baada ya sala ukafanya zoezi lako hili kila baada ya sala, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa idhini yake na utukufu wake, na kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna jambo lako ambalo litakwama. Na kama biashara Mungu ataikuza, na kama mali Mungu atakupa, na kama utajiri basi Mwenyezi Mungu atakujalia utajiri wenye kudumu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumia aya hii, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Utatumia Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Utatumia kila unapofika mara 1000, unatia nia kisha unaendelea hivyo hivyo. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.